Ni kisa kama hiki cha kuzirai mmoja wa Wakenya na kufariki, ambapo watu walijumuika kujitazamia hali. Inasemekana jamaa huyo wa miaka 27 aliyekuwa mfanyabiashara alikuwa anajiendea zake pale alipolemewa na kuzimia.
Leo mwendo wa saa 4, saa 5 hivi na nusu, nikiwa katika harakati za kazi, nilipokea simu kutoka kwa wananchi ama watu wa community policing, wakaniambia ya kwamba kuna mtu ameanguka na ni kama hayupo. Nilitembelea hiyo sehemu na kwa kweli nikapata hiyo mwili ilikuwa ameaga kabisa, ndipo nikapiga simu kwa polisi na wakaja wakachukua mwili. Ni mfanyabiashara wa miraa hapa town, anafanyia huko Glocon.
Na kutokana na kuwa kuna janga la korona, wasimamizi wa kiusalama wanashauri kwamba kusiwe na watu wanajumuika eneo la tukio pale mmoja anapozirai.
Kama janga kama hiyo likitokea, kwa kuwa wakati huu ni wakati mgumu wa COVID-19, watu wasiwe wanakusanyika mahali pamoja juu hatujui ni nani ako na magonjwa kama hayo. Kwa hivyo wakati mwingine wajaribu wananchi kukaa wakipeana nafasi nafasi kidogo.
Wataalamu wa masuala ya kiafya wanashauri kwamba iwapo mmoja amezimia, utaona akitokwa na jasho, ngozi kuwa baridi au hata kushindwa kuitika. Hapa anahitajika kushauriwa watu kusonga mbali ili apate hewa safi, alazwe chini kichalichali na miguu iinuliwe. Quinton Musyoka, Undugu TV.